Kila hadithi ina mwanzo wake, na hadithi yetu inazungumzia uwepo wa maeneo huru ya uwekezaji Micheweni, hadithi ambayo ilianza mwaka 1992 mara tu Micheweni kutangazwa kuwa maeneo huru ya uwekezaji. Karibu maeneo huru Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba, si zaidi ya kilomita 45 kutoka kiwanja cha ndege kisiwani Pemba, eneo ambalo lina zaidi ya hekta 800. Eneo la uwekezaji Micheweni lina zaidi ya miaka 25 tangu kutangazwa kuwa eneo huru la uwekezaji. Umri wa eneo hilo ni sawa na robo karne ya maisha ya kitu au mtu. Umri huu ndio uliomfanya rais wetu wa awamu ya nane kuiendeleza hadithi ya kusadikika ya maeneo huru ya Micheweni kuwa ni sehemu salama ya uwekezaji kwa kuwekeza zaidi ya bilioni 16 katika ujenzi wa miundombinu ya barabara katika eneo hilo, na mnamo mwanzo wa mwaka 2023 Wakala wa Barabara Zanzibar ulianza ujenzi wa miundombinu ya barabara kwa hatua ya awali. Hatimaye kampuni ya ujenzi kutoka nchini Uturuki, Iris Contractor and Trade Limited, walichukua kijiti kwa kumalizia ujenzi huo na walikamilisha si zaidi ya miezi 4 kuanzia Agosti 10, 2023 hadi Disemba 15, 2023 na kukabidhiwa kwa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA Januari 29, 2024.
Baada ya kukamilika miundombinu hii ambayo ni ya barabara na umeme umekaribia pia na maji hayako mbali, tunategemea sasa eneo la Micheweni litafunguka kwa ajili ya uwekezaji. Tumeanza kupata dalili na za wawekezaji mbalimbali ambao wameonyesha hamu ya kutaka kuwekeza. Sasa tunawakaribisha wawekezaji kuja kuliona, kulitumia na kuweka uwekezaji wao.
Sisi kama wananchi kwanza tumelipokea kwa mikono miwili, lakini pia tunaona anachelewa, yaani tunaona zinachelewa, yaani tunataka hata ikifika hata mwezi wa sita tuone hata mahoteli tayari huko yameanza kujengwa, ndio tunafurahi zaidi kuona kwamba maendeleo yanazidi kuwa katika hali ambayo kwamba yalikuwa yametegemewa kuwa.
Na watu wengi wamefurahia ile barabara tu, hakujawekwa kitu, kumewekwa ile barabara tu, lakini walio wengi sasa hivi wamefurahia, nikiwemo mimi binafsi. Maana sasa hivi ile njia niliyo nikipita ya kawaida naona ni mbaya sana, njia nzuri ni hata kama ni mbali nako kwenda ni mbali nikipitia njia hiyo, lakini naona bora nipite njia hiyo ya uwekezaji kuliko njia niliyozoea.
Tuletewe wawekezaji wenye tija kwa serikali, wenye tija kwa wananchi.
Pongezi nyingi zinakwenda kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa azma yake njema ya kuifungua Pemba kiuwekezaji, jambo ambalo litakuza uchumi wa kisiwa hicho na Zanzibar kwa ujumla.
Kwa mtu ambaye hakuwepo Micheweni kipindi kikubwa, basi atakapokuja maeneo yale anajionea mabadiliko. Kiufupi, tunaendelea kumshukuru sana Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuifungua wilaya yetu hii ya Micheweni, kwa sababu wilaya ya Micheweni ni wilaya ambayo tulikuwa tuko nyuma, lakini sasa hivi Micheweni imekuwa tunatajikana katika pande zote za ulimwengu.
Hadithi ya maeneo huru Micheweni kwa karibu sana imemshirikisha Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji, Mheshimiwa Sharifu Ali Sharifu. Ushiriki wake alipokuwa mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar. Kwa kauli yake anasema, wa kupongezwa ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa jitihada zake. Kitu muhimu sasa hivi ni wananchi kupokea hayo ambayo ameyaleta ni kwa ajili ya maendeleo yao na kutoa msukumo kwa maana ya support ya kutosha katika serikali hii, kwa sababu mambo ni mengi ambayo ameyafanya, ukiachana na hiyo miundombinu mingine ya masoko, barabara zile nyingine ambazo zinajengwa Pemba sasa hivi.
Kuna mahospitali ambayo yanajengwa, kuna airport hiyo inakuja, kuna maeneo huru hayo ya uchumi ambayo tayari yameshawekwa barabara, block A tayari, sasa hivi tunajipanga kwenye block B. Kwa hiyo na miradi mingine ya uwekezaji ambayo iko. Pemba sasa hivi ndio itakuwa ni eneo la mwanzo katika kanda hii kuwa na hoteli ya nyota 7 ambayo inajengwa kule Vumawimbi. Hili ni jambo kubwa sana, litaifungua Pemba, na matarajio yetu ni kwamba wananchi wa Pemba wataridhia na watafurahia maendeleo haya na kumsupport rais wetu mpendwa Dr. Hussein Mwinyi.
Niishukuru Wizara ya Kazi, Uchumi na Uwekezaji kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kuja na mpango huu, na kwa kweli leo umetimia. Nimefarijika sana. Kilichobaki hapa ni kuwaweka tu wawekezaji hapa waweze kuwekeza ili uchumi wa nchi yetu uweze kupaa zaidi. Wananchi wanataka kuona viwanda hapa, wananchi wanataka ajira hapa, wananchi wanataka uchumi wao ukue. Kwa hiyo bila shaka kama serikali tusicheleweshe, tufanye haraka, watu wawekeze, vijana wetu waweze kupata ajira. Hilo ndio kubwa. Na hakikisheni watu wote wanaokuja kuwekeza hapa, kipaumbele cha kwanza kinatolewa kwa vijana wa hapa hapa, sio kwingine.
Ni hadithi ya kusadikika na mwisho wake ni neema tupu. Tuwe tayari kupokea neema hizo kwa kutoa mashirikiano ya ujenzi wa taifa unaoongozwa na rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Maisha ya mwanadamu ni hadithi tu hapa ulimwenguni. Basi ndugu yangu, kuwa hadithi nzuri kwa hawa watakaosimuliwa.